Leo tarehe 19 mwezi wa 3 2020 tunafanya tathmini ya mafanikio makubwa yaliyotokana na uongozi thabiti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka aingie madarakani baada ya kifo cha kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea mwaka mmoja uliopita. Katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kwangu kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, naona ina mafanikio makubwa sana. Moja ni kule kufanikisha kurejesha faraja kwa Watanzania baada ya kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Rais wetu amekuwa ni faraja kubwa sana na amekuwa mfariji mkubwa kwa Watanzania. Ikumbuke kwamba baada ya kutokea kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli, Watanzania kwanza hatukuamini, lakini pia tulivyofika kuamini hatukuelekea kujua kama mrithi wake ambaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan angeweza kumudu nafasi ile ya uongozi, ya nafasi ya urais, na kuisababisha nchi kuwa katika eneo la utulivu mkubwa na Watanzania kuendelea kufarijika na kuamini kwamba kwa kweli rais tunaye wa awamu ya sita. Hilo peke yake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mfariji mkuu wa Watanzania. Jambo hilo sio dogo unapoondokewa na kiongozi wa nchi, alafu unapata pengo ambalo unatafuta mtu wa kuziba. Lakini kwa sababu ya ukomavu wa nchi yetu kisiasa, lakini zaidi ni kutokana na ukomavu wa chama chetu cha Mapinduzi kisiasa, hilo jambo halikuwa tatizo na haikuwa shida na haikuwa changamoto. Makamu wa Rais kwa mujibu wa katiba alichukua nafasi ile pasipo mashaka na ameitumikia vizuri sana. Kwa hiyo la kwanza ni hilo ambalo kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha mwaka mmoja amekuwa ni mfariji mkuu sana wa Tanzania na ametufariji sana. Lakini jingine nililoliona la jumla ni kwamba ameendelea kuimarisha utulivu wa kisiasa, umoja wa kitaifa kama ilivyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya mwaka 2025. Utakumbuka Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa 2025 tuliandaa ilani, na ile ilani katika sura ya 6 imeainisha wazi kwamba Mheshimiwa Rais atakutana na makundi mbalimbali ili kuleta mtengamano wa kisiasa. Na ni kweli ni ushahidi ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa na kuongoza nchi yetu amekuwa akifanya hiyo kazi. Amewahi kukutana na makundi ya walemavu, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, wafanyabiashara ndogo ndogo na makundi mengine mengi. Hilo peke yake amelifanya kwa juhudi zake kubwa, lakini pia kwa ustadi mkubwa sana. Na sisi Watanzania tumefarijika kwa sababu baadhi ya makundi mbalimbali yalikuwa yanalalamika kwamba wanapomhitaji rais waonane naye wanachukua muda mrefu na pengine hawapati hiyo fursa.
Lakini yeye ndani ya mwaka mmoja ameweza kufanya hivyo, naye makundi amekutana nayo. Ingawa unakuta kuna baadhi ya makundi mengine wanaleta habari ambazo wao wanakataa. Kama hivi karibuni unakuta baadhi ya kiongozi wa vyama vya siasa, chama kimoja cha upinzani kinadiriki kusema hawataki kukutana kwenye hicho kikao ambacho kimeandaliwa. Wao sana sana wanachodai katiba. Sasa katiba huwezi kuipata katiba kama hamuwezi kukutana na kujadiliana. Kwa hiyo nadhani hao wako nyuma sana ya wakati, na wito wetu tungewaomba washiriki, kama ni makongamano, kama ni mazungumzo, wayashiriki, kwa sababu kutoshiriki kwao, kususia kwao hakusaidii, hakujengi umoja wa kitaifa kwa lengo lile lile Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan analihitaji. Yeye amehitaji kukutana na kufanya mazungumzo na kujadiliana. Watu wajadiliane, watoe ushauri, wamshauri vizuri rais. Lakini ndani ya mwaka mmoja huu Mheshimiwa Rais tumeshuhudia akikutana na makundi hayo. Na hayo sio mambo madogo, ni mafanikio makubwa sana. Lakini jingine, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja nimeona kwamba amefanikiwa sana kuimarisha mahusiano ya Watanzania na mataifa mengine kwa kutembelea nchi mbalimbali na hata kuwashirikisha wafanyabiashara katika kutangaza fursa mbalimbali za kibiashara zilizopo Tanzania na kutafuta fursa za kibiashara na za kiuchumi zilizopo ughaibuni. Ameifungua Tanzania katika uwanja wa kimataifa. Hivi karibuni tangu wapate nafasi ya urais wa Tanzania tumeshuhudia amekwenda kwenye nchi mbalimbali huko nje kufanya mazungumzo, kutafuta hizo fursa. Na katika zile safari sio tu alikuwa anakwenda kutalii tu au kutembea, lakini alikwenda kufanya kazi. Moja ya kazi ilikuwa ni kuzitafuta hizo fursa mbalimbali, na ndio maana aliwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara. Na hii ni kuonyesha kwamba namna ambavyo yeye anahitaji Watanzania tupate mafanikio ya kiuchumi, hatuwezi kufanikiwa peke yetu. Ni lazima kufungua milango ya nchi yetu nje ya nchi kwa mataifa mbalimbali, na hii tumeshuhudia akifanya, na tunamtakia kila laheri katika kipindi kinachoendelea cha mwaka wa pili, aendelee kufanya hayo kwa sababu yameleta tija sana. Tolea mfano alivyoenda nchi zile za Ufaransa na Ubelgiji, amerudi na mafanikio makubwa, na serikali za nchi hizo na wadau mbalimbali wa nchi hizo wamefurahishwa na wameahidi kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Amekwenda nchi za falme za Kiarabu kule, tumeona namna alivyorudi na fedha za kutosha kiasi kwamba zinaweza zikakamilisha au zikasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za kiuchumi na kimaendeleo ya jamii katika nchi yetu. Na wawekezaji katika nchi hizo wameahidi kuja kuwekeza katika nchi yetu. Hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia mafanikio mengine ni yale ya kufanikiwa kuliongoza taifa katika vita ya mapambano ya vita dhidi ya maambukizi ya Uviko 19. Sasa hivi ni ukweli kwamba Uviko bado upo, lakini mapambano yaliyoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yamesaidia sana kupunguza maambukizi ya maradhi haya, na elimu zinazotolewa na Wizara ya Afya kwa niaba ya serikali yanaendelea kuwapa elimu wananchi na kuzingatia mazingatio mbalimbali yaliyowekwa yanayotakiwa yafanyike. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, na zaidi Mheshimiwa Rais alienda mbali zaidi kwamba mapambano dhidi ya Uviko 19 hayaishii kwenye kujikinga kwa vitakasa mikono, barakoa na chanjo, lakini akaona ni vizuri kukinga kuliko kuponya. Na ndio maana alipopata zile fedha za Uviko 19, yeye akatafakari zaidi, akaona ni vizuri zitumike kwa ajili ya kupambana na uhaba wa miundombinu ambayo inasababisha misongamano na maambukizo hayo. Tuliweza kupata trilioni 1.3 ambazo zilichangia sana ujenzi wa madarasa, madawati, meza na viti kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Sasa hayo yote unakuta ni mafanikio makubwa sana. Na ile fedha ilitokana na mkopo usio na riba au wa masharti nafuu ambao uliweza kutolewa na Benki ya Dunia na IMF na kuweza kupatikana na sisi tukaupata na kuweza kutumika pamoja na masuala ya elimu, lakini ule mkopo na fedha zile za Uviko 19 zimesaidia kuongeza vituo vya afya, zahanati, miradi ya maji na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya ni sehemu ya mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo na sisi kama Ruvuma tumenufaika na miradi hiyo.